Mwanafunzi wa gredi ya saba alifariki baada ya kupigwa na risasi inayoaminika kufyatuliwa na afisa wa polisi wa kupambana na ghasia akiwa nyumbani kwao katika kaunti ya Kiambu wakati wa makabiliano kati ya polisi na waandamanaji hapo jana. Na katika tukio sawia na hilo, mwanafunzi mmoja ni miongoni mwa watu wawili waliouawa kwa kupigwa risasi na polisi mjini Naivasha. Matukio hayo, mtazamaji, yamezua taharuki huku viongozi na familia zikililia haki.
Bridget mwenye umri wa miaka 12 alikuwa ametulia tuli kando ya mamake mwendo wa saa 12 jioni nyumbani kwao katika kaunti ya Kiambu wakati mkasa huo ulipotokea. Risasi inayoaminika kufyatuliwa na maafisa wa polisi wa kupambana na ghasia ilipenya kupitia paa ya nyumba walimokuwa na kumpiga kichwani msichana huyo na kumuua papo hapo.
Wakati tulisikia mlio wa sauti, tulisikia maybe ni stima imebust. Kuangalia mtoto wangu kwa mkono, nikaona anatoa damu. Sasa venye alijiguza kichwa hivi akaniambia, "Mam, ona damu." Mtoto wangu hakusema kitu lingine, jambo lingine, alianguka tu chini akajikojolea. Kuangalia nikaona ako na shimo kwa kichwa.
Ndio mamake akatuita kwa nguvu akipiga nduru kutoka huko mpaka kwa nyumba, tukapata mtoto wetu amelala chini akiwa ameshikiliwa na mamake. Hapo ndio nilimwangalia nikaona akitoa damu kwa kichwa, tukamchukua mara moja hadi kwa barabara kutafuta wasamaria wema ambao walikuja na wakatusaidia moja kwa moja hadi tukaenda mpaka hospitali St. Bridget Kiambu.
Picha za uchunguzi wa kimatibabu zimefichua kwamba risasi hiyo ilijikita kwenye ubongo wake. Familia ya Bridget sasa inataka haki, ikisema mwanao hakuwa mhusika wa maandamano na kwamba maisha yake yalikatizwa ghafla kiholela.
Ningependa kuomba askari wawache kutumia live ammunition, watumie rubber bullets, kwa sababu rubber bullets ina subdue ule mtu ambaye anakuja ama ule anatoa fujo.
Tunataka kukashifu hii serikali. Hakuna vile watu wanaweza andamana na watoke huru, lakini wale watoto wadogo wachanga wenye hawajui hata ni nini inaendelea, hiyo ndio wanabebeshwa mzigo ya ile mambo ilikuwa inaendelea.
Kwingineko, mkasa mwingine ulishuhudiwa mjini Naivasha wakati wa maandamano ya Sabasaba hapo jana, huku watu wawili akiwemo mwanafunzi wakidaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi. Tukio hilo lilichochea ghasia zilizosababisha kuteketezwa kwa kituo cha polisi cha Viwandani, uporaji wa mali kwenye maduka na idadi kubwa ya majeruhi wakiwemo waandamanaji na polisi. Familia za waliofariki ambao wametambuliwa kuwa Anthony Kariuki mwenye umri wa miaka 19 na Peter Njenga mwenye umri wa miaka 23 sasa zinataka majibu.
Alikuwa ameendea pesa, mimi napeanaga managu kwenye niko napeanaga, inakuja inapeanwa soko. Sasa alikuwa ameenda kuendea pesa, akirudi ndio alipigwa risasi.
Mimi nilipigiwa simu usiku nikaambiwa mtoto ati kuna mtoto ako hosi. Sasa kuja asubuhi ndio tumepata mtoto amepasi. Alikuwa anatibiwa kwa sababu alikuwa theater. Asubuhi amepasi asubuhi.
Then tukaenda kwa mochari, hapo ndipo tumemkuta na tukaconfirm ni yeye, na tukakuta alishutiwa upande wa mbele wa tumbo na bahati mbaya akafariki.
Kariuki alifariki hospitalini baada ya kupigwa risasi tumboni, huku Njenga akiuawa katika jumba la kibiashara la Buffalo Mall. Maafisa wa polisi katika eneo hilo wamethibitisha kukamatwa kwa watu 67 huku uchunguzi kuhusu ghasia hizo za mauaji ukiendelea. Wakazi wanadai wahuni walikuwa wamepangwa na kuelekezwa kushambulia biashara fulani. Kiripotia Darubini mie ni Alvin Kaunder.